Na mimi niwaambieni tu, hii inaitwa hakuna kufeli. Hakuna kufeli. Najua changamoto mtakutana nazo, tutakabiliana nazo. Moja ya kuprove kwamba kweli nyinyi ni mahasla ni kukaa camp mpaka leo. Sasa niwaombe tu, huu mwezi mmoja mtakaokuwa JKT, na naongea na jenerali ili mkae hapa Dodoma na wote muwe kituo kimoja, ili iwe rahisi mkiwa na shida na mimi napita kuchungulia kidogo na nini, si ndio eh? Kwa sababu mkikata tamaa nyinyi, watakata tamaa vijana wengi. Kwa hiyo msiwe na hofu ya hiyo mwezi mmoja. Tuna provide ya room ya 1 month leave, mwende nyumbani mkasalimie na nini, halafu mnarudi. Siku ya kwenda JKT mnakuja wote Dodoma na agana na nyinyi, mnaenda wapi? JKT. Na nitaongea na jenerali ili muwe hapa Makutupora hapa, msiende mbali, ili iwe rahisi kuweza lakini bado tunaongea nao kuangalia uwezekano. Kwa sasa hivi tumeanza majadiliano na JKT, vijana wa BBT watakapokuwa kwenye vituo vyao, training kwa phase zitakazofuatia zifanyikie kule kule kwenye kituo, kwa sababu equation ya JKT mwanzo haikuwepo, si ndio jamani? Lakini Mheshimiwa Rais kasema naomba hawa vijana wapelekwe wapi? Wakapate a specific training kwa ajili ya component moja tu ya uzalendo. Uzalendo sio kunyoa nywele, sawa jamani? Kwa hiyo tutaongea na Jenerali Mabele kwamba tufanye a component ambayo tunaihitaji kwa specific training yenu, kwa sababu hapa wapo kina dada wana watoto, wengine mmeshavuka umri wa miaka 10 na kitu, si ndio jamani? Wengine tayari mna watoto, si ndio? Makamanda vile vile wengine wana majukumu mengine. Kwa hiyo inawezekana wakati anamaliza form 6 ile nguvu aliyokuwa nayo akapitia JKT, hana hiyo nguvu leo. Kwa hiyo this is a special training, wala msio na hofu. It's not a military training. Ni swala la kwenda kwenye mafunzo maalum specific ya uzalendo, muweze kujua kwa nini serikali inawekeza fedha kwenu. Kule mlikokuwa mlikuwa mnafundishwa namna ya kuandaa zao mpaka kufanyaje? Kuliuza, si ndio eh? Sasa makamanda wanaenda kuwafundisha kwa sababu kwa nini serikali imechukua kodi inakupa wewe. Na mimi nitakuwa karibu sana na nyinyi. Kwa hiyo wala msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi. Najua speculation ni nyingi, si ndio jamani eh? Speculation si ni nyingi. Msisikilize speculation. Na nimemwambia Vumilia na Hemedi, na nilichojifunza safari hii, kuna kuwaga na gap ya taarifa, ambayo gap ya taarifa inatengeneza uongo wenye nia ya kutia hofu, si ndio? Sababu mimi najua wengine mlishaambiwa hamna hata mashamba, si ndio eh? Si mliambiwa hamna hata mashamba eh? Yani ndio starehe. Walisema hamna vijana kwenda BBT, hamna, mmeenda. Wakasema vijana watakimbia, hamjakimbia. Wakasema mmewaongezea mwezi mmoja watachoka, hamjachoka. Haya sasa mmekuja.
Wanasema hamna mashamba, Jumanne hivi mnaenda kutembelea na kuonyeshwa mashamba yenu na mtaanza kujazishwa fomu. Sijui umenielewa, ambazo zinatambua na umiliki na kila kitu, ambazo tutazitumia kwenye kutengeneza hati. Kwa hiyo hiyo nayo itakuwa imefanyaje? Sasa wanasema mmewaambia mnawapeleka JKT, wote watakimbia. Sasa mimi nitawapokea tena hivi hivi. Hiyo nayo itakuwa imefanyaje? Imeenda hiyo.